Mtihani muhula huu peke yake. Muhula ujao atafanya vyema. Unapaswa mhimizi, lakini si kumfokea kila mara. Unamuumiza mtoto.
Pole mama, nimevunja glasi yako.
Njoo mama. Njoo. Nenda ukalale. Nitaongea na babako kesho.
Sawa mama.
Sasa wanangu, nimewaiteni hapa ili basi tuweze kukumbushana. Sawa, yale ambayo mnasoma kule shule. Si ndio? Kwa kuwa mwanangu ni msichana mzuri, nataka uwe daktari, alafu wewe wakili Alfred wangu shupavu. Natakana mzingatie masomo vile ambavyo mnazingatia kwa sasa. Muweze kusikiza wale walimu vizuri na muweze kuelewa.
Alfred?
Sawa?
Alfred?
Naam.
Velma ameenda wapi?
Sijui mama. Ametoka mama.
Baki Velma, huko umemtuma?
Mimi Toshiba siwezi tuma mtoto mwenye hazingatii masomo.
Baba Velma. Nakosa kukuelewa.
Mama.
Simama.
Yeye hupenda kwenda kule uwanjani.
Nafurahia kuendesha baiskeli.
Kamwambie babako akununulie, itakuwa vizuri.
Baba hanipendi. Kwani?
Ama umemkosea na hujamuomba msamaha?
Nilianguka mtihani ndio maana.
Lakini umekuwa ukifanya vyema kwenye mitihani iliyopita.
Usijitie unyonge, mla ujao utafanya vyema zaidi.
Kama unahisi huna amani nyumbani kwenu, njoo.
Asante mama.
Hii hali ya ufisadi ikiwa itaendelea namna hii, hali ya maisha itakuwa ngumu sana.
Hata elimu ishaanza kukosa maana kabisa. Sawa.
Maelfu ya vijana wanafuzu kila mwaka, lakini ajira hakuna.
Basi.
Bwana Koja. Burungo.
Ah, Toshiba.
Mwambaje na hali mwana?
Ah, salama.
Safi. Vipi?
Poa, karibu.
George asemaje?
Naendelea pambana.
Haya, niambieni mapya.
Sasa ule wakati wa familia zetu kutoana kijasho umewadia. Lazima kupatikane mshindi
Kabisa.
Yaani simuelewi kutuana kijasho kivipi yani?
Soma mwenyewe. Yatakuwa mashindano makali. Mwenye meno atavunja mfupa.
Rafiki zangu, nimeona kweli haya mashindano ni mazuri. Na ataweza kuleta familia zetu kwa pamoja.
Kijana wangu Katana lazima ataibuka mshindi na nitapokea tuzo.
Oh. Ah, Koja. Acha kujigamba wakati Omar wangu hujamuona. Kijana wangu atawapika watoto wenu asubuhi na mapema.
Wacheni nimwambie ndugu zangu, msiseme mkayamaliza. Hamjamuona kijana wangu Alfred shupavu, mkakamavu kama babake.
Toshiba, acha kujisheua sana. Siku 3 za mazoezi si nyingi. Kijana wangu atawapika, atawarambisha watoto wenu vumbi.
Hivi
Watoto wenu wataramba vumbi.
We, barua iko wazi. Hata kama una watoto wangapi, wawili tu ndio watakaoshiriki.
sasa wacha niwaulize jamani, kwani sponsor nani?
Mudzini Cultural Centre. Jog, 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 jog. Jog. Sara, jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze. Jikaze.
Alfred. Alfred.
Naam baba.
Hem, toka uje huku mara moja.
Naam.
Haya wanangu, nimemwiteni hapa ili kumpatia habari njema. Unasikia?
Ndio.
Na mnastahili kuanza mazoezi ya mashindano baina ya familia zetu.
Yes!
Mmefurahia?
Yes.
Kabisa mmefurahia?
Ndio baba. Mashindano ni lini baba?
Wanangu, mashindano ni Juma ijayo.
Yes!
Haya, sasa fanyeni hivi, nendeni ndani mkabadilishe nguo ili tuweze kuanza mazoezi kabambe.
Yes, tutashinda.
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 Tutashinda. 20 man tutashinda.
Tutashinda.
Na wazazi wanahusika?
Wazazi hatuhusiki, ni watoto peke yake, tena watoto wawili tu. Jukumu letu ni kuwapa support, na anayepokea tuzo ni baba peke yake, na nitahakikisha Alfred ameleta tuzo nyumbani.
Haya mbele. Huku. Huku. Mbele. Huku. Huku. Mbele. Ure.
John, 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 John. Tuangalia huku. John, John, John. Angalia huku. John, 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 angalia huku. John, John. Haya, mguu, mguu sasa. Tunaenda huku. Huku. 1 2 1. Kwanza.
Alfred ameteguka. Ah, twende tukamwangalie. Pole pole sana. Pole sana. Pole sana. Umeumia sana?
Nimeumia dadi.
Pole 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 sana. Pole pole sana.
Nusu jungu.
Sasa hii mashindano na imebaki siku moja. Tutafanya vipi sasa hii mashindano? Na wewe ndio tegemeo langu mwanangu. Sasa itakuwaje sasa? Ah, njoo njoo twende twende. Njoo.
Hakikisheni wanangu ninapata tuzo.
Nahakikisha tutashinda dada.
Pia mimi nataka kuingia kwa mashindano dada.
Ah, mamangu. Wanaotakikana kwa haya mashindano ni wawili tu, Katana na Zubeda. Wanaposhinda hawa wawili mama, pia sisi tutakuwa tumeshinda, tutasherehekea pamoja. Sawa eh? Yeah.
Zubeda, ukae ngangari.
Achana na huyu malkia wangu, ni mkakamavu.
Haya.
Haya, kila mtu shika kiuno.
Sasa dad, hutaki nishindane na unanichokesha bure.
Wewe mwenyewe wakati mvivu.
Si hivyo Sara. Wajua utaweza fika uwanjani pale kisha moja wetu Omar ama Kanze apate majeraha. Itabidi wewe ndio uingie. Sasa
Omar ataumia.
Usiombe hivyo Sara.
Utaumia.
Sitaumia.
Utaumia.
Sitaumia.
Haya, tosha, tosha. Tuendelee na mazoezi. Haya, twende, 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 twende. Ruka juu, ruka juu, ruka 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 ruka. Oh. Haya, tosha.
Makosa ya upendeleo yanakuvuruga akili. Ona jinsi ile kumpa Velma nafasi. Pia yeye ni mtoto wako Toshiba.
Tumebaki na siku moja. Na sijui kijana wangu Alfred atachukua siku ngapi kupona.
Ninalokuambia si muhimu. Muhimu kwako ni Alfred tu, Alfred tu.
Kama ningeweza kusimamisha ile shindano, ningefanya hivyo. Mpaka pale kijana wangu Alfred atakapopona.
Ukasirikie mtoto kwa kuanguka mtihani, kana kwamba amepachikwa mimba. Umemfanya mtoto anaishi hapa kwa uoga, hana amani kabisa. Wanikera.
Dada, chukua nafasi yangu.
Unahitajika kupona haraka. Wewe ndio tumaini la baba.
Ukishinda wewe, ya familia yetu itakuwa imeshinda Velma.
Unajua ni jinsi gani baba alivyo na msimamo.
Japokuwa maumivu yanaweza yakapungua, lakini nitakuwa bado sijapoa kikamilifu.
Yavumilie maumivu. Make dad proud.
Jog jog tena. Jikaze Velma. Wewe ndio utaletea tuzo na si Alfred.
Unajua baba atanikasirikia nikichukua nafasi ya Alfred.
Alfred aliumia. Hatuna jinsi. Wewe ndio utakayechukua nafasi yake.
Taratibu tu, tutulie tu. Mambo itakuwa mazuri. Haya. Hebu jaribu kanyaga. Jaribu kanyaga. Jaribu kanyaga. Unasikiaje?
Naweza kuingia kwenye mashindano. Maumivu yamepungua.
Yaani maumivu yamepungua?
Ndio.
Yes! Tutashinda sasa.
Tutashinda.
Imani yangu sasa imerudi kabisa.
Lazima.
Haya.
Dada ametufanyisha mazoezi mazito leo. Tutashinda familia yenu. Mariam, kelele achia na Arsenal. Kanze yetu atapita Katana yenu. Subiri uone. Katana wetu atampita Kanze wenu. Kama ndivyo hatutacheza pamoja. Hata hivyo si lazima tucheze pamoja.
Kesho nyote mtanionea wivu.
Tukuone wivu? Angekuwa kijana wangu Alfred hajapona vizuri, ningekuwa mwingi wa wasiwasi.
Wanangu nimewapa mafunzo ya kijeshi na sidhani kama watoto wenu watafua dafu.
Ha! Niko tayari kwa mashindano.
Pia mimi niko tayari kwa mashindano.
Sote tuko tayari.
Tuko tayari sote basi.
Sasa.
Haya, sasa tumenyane.
Tuzo lazima nilipate mimi.